Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili njema sana ambayo Mungu ameibariki na ametupa kibali tukahudhuria ibada takatifu kwenye kanisa la TAG Boko Calvary Revival Temple BCRT, ambapo ni kanisa la mchungaji kiongozi Mchungaji Zekaria Shila ambaye ni mwangalizi wa section ya Bunju. Imekuwa ni ibada nzuri ambayo tumefurahia mengi sana, tumejifunza mengi, tumesifu, tumeabudu, tumetoa sadaka, lakini kikubwa tumejifunza mambo mengi kuhusiana na utoaji wa baba wa imani katika Ukristo ambaye ni Ibrahimu, kwa kitu kikubwa alichokifanya cha kumtoa mwanae Isaka kama sadaka. Mtumishi wa Mungu niko naye hapa. Ulikuwa kwenye ibada, tumejifunza mengi ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kutufundisha. Katika neno la utoaji wa Ibrahimu, nini ambacho unajifunza, nikiamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unajua utendaji wa Mungu katika utoaji?
Mimi nilichojifunza kwa ajili ya somo la mtumishi na baba yetu wa imani Ibrahimu ni kwamba ndani ya utoaji kuna faida. Ndani ya utoaji kuna uponyaji. Ndani ya utoaji kuna baraka. Ni kutokuelewa kwa muumini mwenyewe, kutokujielewa kwamba hiki kitu ni nini. Angekuwa anaelewa angethubutu kutoa, lakini kwa sababu anakuwa haelewi, hicho kitu kinakuwa kigumu sana kumtolea Mungu. Lakini akijua na kutambua kwamba ana umuhimu wa kumtolea Mungu, basi nafikiri Mungu akifungua njia atatoa.
Haya sio mambo mageni, ni kweli hata mimi nimekuwa nikiyasikia. Kwa jinsi mimi ambavyo naweza nikaona ni mitego tu ambayo shetani anakuwa anawatega watu waamini hivyo. Ila ili hali sio, maana tukiangalia hata huku duniani kuna watu ambao wanatoa sadaka kama za makafara, wanatoa hata watoto wao kwa ajili ya wapate mali. Kwa hiyo kwetu sisi wa Kristo, shetani amekuwa akituaminisha hilo swala ili tuamini hivyo.
Mi nadhani ninavyofikiri, jambo ambalo linachangia watu kutokuwa na moyo wa utoaji, jambo la kwanza kabisa, mtu anajifikiria yeye mwenyewe kwanza, ubinafsi, kutokana na hali ya maisha, hali ngumu. Kwa hiyo mtu anaona ya kwamba akitoa atapungukiwa, lakini sio hivyo. Sio kweli, kwa sababu mtu anapotoa, yani Mungu anamzidishia zaidi, kwa sababu tukumbuke ya kwamba tunapomtolea Mungu tunajiwekea ulinzi. Kwanza utoaji ni jambo jema sana mbele za Bwana. Ndio maana hata mtumishi wa Bwana ametufundisha kwamba kumtolea Mungu ni kujiwekea ulinzi wako wewe mwenyewe, ni utajiri mkubwa. Kwa hiyo sasa tukiacha swala la kutokumtolea Mungu ni tunajiangamiza maisha yetu, yani tunaangamia, kwa sababu Mungu anajali sana jambo la utoaji, kwa sababu tunapomtolea Mungu tunajiwekea ulinzi wa kutosha katika maisha yetu na familia zetu.
Neno la mwisho mama, ungetamani kuambia nini sasa watoto wako ambao wewe kama ni mchungaji umekuwa nao siku zote, na unatamani kuwashauri nini kuhusiana na somo hili ambalo mtumishi wa Mungu ameweza kutufundisha siku ya leo?
Mi ningetamani kutokana na somo la leo ambalo tumefundishwa, yani natamani kila mmoja akusudie kutoka ndani ya moyo, akusudie kuwa mtoaji bora, ili ya kwamba maisha yetu, afya zetu na maisha ya familia zetu kwa ujumla, Mungu aweze kutulinda, kwa sababu utoaji ni ulinzi. Tukiacha kumtolea Mungu tunahatarisha maisha yetu na maisha yetu yaweze kuwa bora siku zote.
Amen. Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Barikiwe sana na Mungu akubariki.
Amen.
Naam, wewe ambaye ni mtumishi wa kanisa la Boko Calvary Revival Temple ambaye unaabudu hapa siku zote, au inawezekana ulikuwa ni mgeni umekuja mahali hapa, tunamwabudu Mungu wa kweli, Mungu anayetenda, Mungu ambaye anatuponya, na tumebahatika kupata mchungaji mzuri ambaye mchungaji huyu ukiwa chini yake kuna mengi unajifunza na unakomaa kiroho, lakini pia kuna mafanikio mengi ambayo unayaona na kuinuliwa kutoka kwenye level ya chini kwenda kwenye level ya juu sana. Nikuombe mtazamaji ambaye wewe pia ni mtumishi wa kanisa hili ambaye unaabudu mahali hapa, tupende kumsikiliza mchungaji, lakini pia tujifunze na kukubali kubadilika katika yale ambayo Roho Mtakatifu anamvuvia na kumjaza ili aweze kushiriki pamoja nasi. Wewe ambao unatutazama kutoka sehemu yoyote ya dunia, Tanzania, Afrika na hata Ulaya na Marekani, na kuomba uweze kukaribia Katika channel yetu ya BCRT. Unaweza ukafuatilia mahubiri, unaweza ukafuatilia uimbaji, unaweza ukafuatilia mafundisho, semina mbalimbali kupitia channel yetu. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Jackson Emmanuel Kabigigi. Asante, karibu kanisani leo.